Kama wewe unasema wewe ni mtu wa mlima, mimi pia ni mtu wa Garissa na Wajir, mimi na Roba na huyu Mark. Sitishwi. Kama wewe unasema wewe ni mtu wa mlima, na mimi pia ni mtu wa Mandera. Kama wewe unasema wewe ni mtu wa mlima, mimi pia ni mtu wa Garissa na Wajir, mimi na Roba na huyu Mark. Si kila mtu ametoka kijiji. Si mimi nimetoka Takaba. Wakati Ruto alikuwa rais wa kwanza Kenya, Hayati Kenyatta hajalala hapa Mandera, Moi hajalala Mandera, Kibaki hata hakukuja, Uhuru alikuja siku moja. Wakati Ruto alilala hapa Mandera, huyo mtu wa mlima amesema amekutana na Alshabab. Hiyo ni matusi ama si matusi? Hiyo ni kutusi watu wa Somali wa North Eastern ama si matusi? Wakati vijana wetu, machifu wetu wameshikwa na wakora na tukaenda kuwatafuta, huyo mtu wa mlima alisema hawa machifu wameenda kukata kipande na kura. Ni matusi ama si matusi? Ni matusi ama si matusi? Si ni madharau hiyo? Si ni madharau? Wakati Ruto alienda Wajir na ile maneno ya discrimination, ya ubaguzi, ya kipande na pasipoti na birth certificate, akatoa vetting, akaweka sahihi huko Orehe Wajir, huyo mtu ya mlima alisema Ruto anafanya hiyo ili apate kura ya hawa Somali na kura aibe. Ni matusi si matusi? Matusi si matusi? Wewe ukitusi sisi sababu ya William Ruto ile mazuri ametufanyia, 2027 sisi pia tutakufa na William Ruto, kwa sababu William Ruto ndio amesimamisha maneno ya ubaguzi wa rangi, wa dini. Sisi tumebaguliwa na serikali zote nne. Alipoona barabara kutoka Modogashe kupita Habaswein kuja Samatar mpaka Mandera, mliona vile anakejeli rais. Sumana watu wanacheka cheka na sisi. Kwa sisi wa Kenya. Hata juzi jana mwingine ati anasema, na amekaa hata na Wasomali wengine, ati anasema ngamia ya Duale. Mimi nataka niwaambie ngamia zote ya North Eastern ya Wasomali ni yangu. Mimi niko na ngamia, lakini ngamia zote ya Wasomali ni yangu. Na kila mtu wa Somali wana haki ya kuishi. Hapa Takaba si tuko na Wakenya wote? Si hapa Takaba Wakenya wote wanaishi? Si tuko na Wakenya wote hapa? Garissa tuko naye, Mandera tuko naye. Sisi na watu wetu wanaishi kila mahali. Sisi tunafuata mtindo wa Rais William Ruto ambaye amesema ataunganisha Wakenya bila kuangalia ukabila, rangi na dini na mahali mtu ametoka. Lakini wale wa ukabila ni huyo Kalonzo na huyo mtu wa mlima. Si hao wanajiita cousins? Si wanajiita cousins? Vijana mnanisikia? Mnanisikia? Ile siasa ya zamani ya Kenya kusukuma mtu, hiyo siasa imekwisha na Uhuru Kenyatta. Si ndio? Uhuru ndio alitumia akaua watu wetu. Tumepata kijana yetu ambaye amesema wafugaji na Wasomali lazima watakuwa katikati ya maendeleo ya nchi ya Kenya. Wajaluo walikuwa wamefungwa huko Nyanza, wakafanya opposition. William Ruto akawatoa, akafanya Minister of Finance, akafanya Minister of Finance John Mbadi, si ndio? Watu wanachukia sana hiyo.